Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kwa ile protest ya jana kuna Gen Z fulani hivi kichwa mbaya,
Kabisa. Ah. Shikilia.
haogopi. So alichukua kiti akaenda akakaa kwa barabara katikati. So ametulia tu hapo, magari zinapita, Mariamu pia ikafika na mapolisi wamejaa full ndani. So gari ikakuja hivi, watu wanadhani ati kijana atatoa kiti atoroke. Kijana akaketi, akaambia huyo Mariamu, pita kando kijana. Mariamu ikadrive ikapita kando ikaenda mti yangu. What a hero. So nimeona comment fulani mjamaa anasema, mtu wa Generation X anasema hii psyche ya ma-Gen Z sisi hatujaiona. Anasema sisi wakati wa Moi tuliuziwa uoga vibaya sana, ungeweza fanya kitu kama hiyo, ungepigwa vibaya mpaka uimbishwe national anthem yote, na usipo bado ati hujui national anthem. Wewe shida yako ni kubwa sasa. Unaona hiyo itatatuliwa mbele mbele mbele. So hiyo inaonyesha mtu yangu sasa, hii si generation ya dini government kucheza nayo, ama hizo vitu za tribalism sijui nini racism, hizo haziko. Unaona, movement is leaderless, tribeless. Kitu tu iko ni ati we are one Kenya na tunajua we are one Africa. In fact, revolution ya Africa inaweza anzia bado hapa Kenya. Si tukifanya hivi hizi countries zingine kama Uganda, Tanzania ziache kubehave hivyo. Zinafaa zinatucopy na zina join. Hizo pia zijaribu. Juu kama Uganda nimeona kuna mtu fulani hivi amekuwa selected kama MP, participants wa MP. No, mtu ni mzee mpaka kuna ile ugonjwa fulani yenye mtu hawezi ongea. Unaona ile yenye una na amekuwa tena arudi MP. Mtu ni mzee ako around 80 something. You can imagine. Na hiyo ni nchi tu wataketi chini wakubali. Nigeria president mzee amezeeka deadly. So next time nafaa tunapea mtu 35 si mbaya, 40 si mbaya. Kama Ibrahim Traore, unaona mtu young vitu za anafanya. Mtu young anajua ako na time. So anajua time mingi yenye ako nayo kwa hiyo nchi. So anaweza piga mission ya Vision 2045. Unaona? Vision 2045 by the time ifike, yeye anaweza kuwa kitu 80 something. Let's say saizi ako 40. Of which hayuko 40, ako 30 something. So ni hivyo. But tukipea mtu mzee, unajua mtu mzee anaona mimi nimebakisha miaka kama 15 ni dead. Sasa hizo miaka 15, anaenda kufanya tu ufala, vitu kama zenye Trump anafanya, unaona? Yeye haoni loss kwa anything juu ana more than 20 years kwa hii world. Atakuwa ame left. So mimi naweza waambia Salasya.